Ramadhani Kondo, mwenyekiti wa kijiji cha KWAZOKA. Mimi nishukuru sana sana kwa kweli serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu shupavu, rais ambaye tunayempenda, Rais Magufuli. Kama unavyoona mheshimiwa mwandishi kwamba umeme umefika mpaka huko kijijini, shule ni kwetu hapa na umeme, tunasema taarifa hapa umeme unapatikana. Na sisi taasisi ya shule wameweka hapa mradi na umeme uwepo ndani ya shule. Tushakaa katika kamati tayari, bajeti tushapanga bajeti ya kutengeneza uwepo wa umeme hapa shuleni tayari, kwa maana wakati wote hapa tayari fundi atakuja kufanya wiring na umeme ushuke hapo, mradi wake, kwa sababu shule kwa maana hii ile awamu iliyopita, awamu ya pili hapa, hii awamu ya tatu wametuletea umeme, wasema kwamba umuhimu zaidi kwenye taasisi kwa maana ya misikiti, taasisi kwa maana ya makanisa pamoja na shule, ndio maana hapa ikawepo. Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa ni kufanya chini juu, tayari tushafanya marekebisho tayari, mipango ya kufanya wiring na kuwepo umeme hapa shule. Kwa hiyo wakati wote hapa utawaka umeme hapa kwa shule.
Ndani ya muda gani umeme utakuwepo? Kwa sababu tayari mshale ikiwa transformer hapo na maeneo mengi kikwazo transformer. Leo transformer ishafika mpaka shule, bado hujaunganisha.
Okay, sawa.
Labda ndani ya muda gani umeme utawaka ndani ya shule? Kwa sababu mpaka sasa hivi ni serikali ya kijiji ndio inakwamisha zoezi hilo.
Mimi niseme tu kwamba sio kwamba na serikali kwa ajili tunakwamisha, tayari tushajipanga na hilo. Tulichelewa kidogo, lakini bajeti yake ishapangiwa tayari. Wakati wote fundi, yani kuanzia hata kesho, kwa maana kama unavyoona ujenzi unavyoendelea hapa katika shule na hapo kuanzia hata kesho tumejipanga kwamba fundi aje kufanya wiring tayari, ili mradi tu afanye mambo yapo yaende hata usiku na mchana, kama unavyoona majengo yanavyojengwa, basi hata usiku mafundi waendelee na ujenzi. Kwa hiyo tupo kidhati kabisa na hilo hapo, mradi umeme hapa uwepo. Kikubwa mimi nasema nawashukuru sasa serikali hii pamoja na wizara nzima inayoongozwa na Kalimani pamoja na naibu wake Mheshimiwa Subira Mgalu, kwamba tunamshukuru sana sana. Mara ya mwisho nilimuuliza kwamba tatizo kitu gani umeme kwangu upo lakini kwa maana hauwaki, lakini yeye alichojibu kwamba mita zinasumbua, lakini kwa muda mfupi alitatua tatizo hilo la mita, na mimi nimshukuru kwa hilo. Sasa mita ametatua, umeme kwangu unawaka hapa shule. Ninasema kuanzia wiki hii hapa pana patawaka umeme, ili mradi shule naye ziendelee hapa shuleni.
Kwa jina naitwa Bwana Nelson Ogeng, mwalimu wa shule ya msingi KWAZOKA. Uwepo kwa umeme hapa kwenye taasisi ni jambo muhimu sana, na hasa sisi kwetu sisi walimu, kwa sababu sasa hivi elimu tulionayo ni elimu ya sayansi na teknolojia. Sayansi na teknolojia unapoigusa umegusa umeme. Bila umeme hujawa na sayansi na teknolojia. Vyombo vinavyotumika kwenye sayansi na teknolojia vinahitaji umeme, na umeme tayari transformer tunayo hapa. Kwa hiyo kikubwa hapa ninachoomba uongozi wa kijiji, halmashauri ya kijiji, wiring na tupate umeme. Kuna maktaba, kuna madarasa, watoto wajisomea hata usiku saa 1 hivi mpaka saa 2 wanasoma. Lakini sasa kuwa na transformer tayari ni chanzo cha kizuri kwa cha maendeleo kwa taasisi kama ya shule.
Yeah.